Gwiji wa uandishi wa vitabu na mwandishi wa habari Dennis Mpagaze amempongeza askofu mkuu mstaafu wa AICT Dr. Paul Methusela NYAGWASWA kwa kumwamini na kumpa heshima ya kushirikiana naye kufanikisha uandishi wa vitabu vyake. Dennis Mpagaze, ambaye anatamba kwa uandishi wa vitabu na simulizi zake zenye mvuto na kusisimua ambazo zimempatia umaarufu mkubwa nje na ndani ya mipaka ya Tanzania, ameshangazwa na uwezo wa Dr. NYAGWASWA mwenye umri wa miaka 94 kukumbuka kila kitu bila kutumia usaidizi. Hata hivyo, amemshukuru naibu waziri mkuu ambaye pia ni waziri wa nishati Dr. Doto Biteko kumkutanisha na Dr. NYAGWASWA.
Kwa kweli kitu kikubwa nilichokishangaa kwa mzee huyu wa miaka 93, kipindi hicho tunaandika kitabu ilikuwa mwaka jana, ni kumbukumbu kubwa aliyokuwa nayo. Kila nilichomuuliza alikuwa hahitaji kurejea maandiko, sio kurejea kuuliza watu, anataja moja kwa moja. Anakumbuka, anamkumbuka mtu kwa majina yake matatu, kitu ambacho watu wengi hatuwezi. Anakumbuka eneo, wilaya, mkoa, kijiji hadi kata. Kwa alikuwa na uwezo mkubwa wa kukumbuka vitu vingi sana, na tulikusanya vitu vingi sana. Na kipindi tunaandika kitabu nilijifunza mambo mengi sana. Ni mtu akianza kufanya kazi ya choki. Tunaweza tukakaa kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Tuko tu tumekaa pale, tunakula samaki, tunacheka, tunakunywa maji, tunakunywa soda, kazi inaendelea. Alikuwa anapenda kuniambia, bwana, mimi afya yangu sio nzuri, lakini nimeamua kuahirisha magonjwa yote, maumivu yote, ili tufanye kazi ya kitabu. Na kweli nilikuwa nikifika pale nakuta yuko timamu, tunaanza kufanya kazi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho nimejifunza kwake. Lakini kitu kikubwa pia nilichojifunza kwake ni mtu mwenye uvumilivu mkubwa sana, ni mtu mwenye maono makubwa sana, ni mtu jasiri sana, na ni mtu mwenye upendo sana. Katika safari yake tumeona vitu vingi sana, amepitia changamoto nyingi sana. Amefiwa na mke wake wa kwanza, amefiwa na baba yake, amefiwa na mtoto wake, amefiwa na mke wake pia mwingine. Lakini pia changamoto nyingine alizokumbana nazo, amenyang'anywa mali zake, lakini hakuwahi kupeleka mtu mahakamani, hakuwahi kushtaki mtu, hakuwahi kutukana mtu. Amekuwa ni mtu anasaidia mpaka uzeeni. Sasa kitu kingine kilichonishangaza ni mzee ana umri mkubwa, tunategemea yeye ndio apokee misaada kutoka kwa watu, lakini yeye ndio anatoa misaada. Huyu mzee hata ukimpa shilingi 100,000 ataingiza hapa, lakini akisikia mtu hata na changamoto atachukua ile pesa atamtumia yule mtu. Ni bora abaki bila pesa, lakini watu wawe na furaha kwa sababu yake. Na kitu cha mwisho nilichojifunza, ana marafiki wengi sana. Simu yake huwa iko busy muda mwingi, lakini pia yeye hata kama hajapigiwa simu, kuna kipindi anakaa anaanza kukumbuka watu wake na kuwapigia simu. Wanaongea sana, anaongea sana. Kuna kaka yake mmoja nadhani yuko Moshi, yuko Arusha,
Mdogo.
Mdogo wake Arusha.
Arusha.
Wale wanapigiana simu kila siku. Sasa kanifundisha kitu kimoja kikubwa sana, kwamba sisi katika familia zetu kwetu tumezaliwa wengi, lakini ni wangapi wana ujasiri huo wa kuongea na ndugu zao kila siku? Kuna wengine hata kuwasalimia wazazi wetu watawasalimia. Ndugu zetu ndio kabisa, watu wamezaliwa tumbo moja, lakini hata ile salamu hawafanyi nini? Hawatoi. Lakini huyu mzee kila siku lazima aongee na mdogo wake ambaye yuko hai, anaongea na dada zake mapacha, ana dada zake wawili nadhani saizi wana umri wa miaka 89. Atawapigia simu na watampigia, atawapigia wadogo zake, atawapigia watoto wake. Kwa hiyo ni mtu kwa kweli ametengeneza ukaribu wa watu wengi sana. Mzee anakula nini ni kitu kikubwa, na mimi nilishangaa. Na ni swali ambalo nilimuuliza siku ya kwanza tu nimefika. Nikamwambia, mzee, una miaka 93. Una kumbukumbu nzuri, bado una nguvu, unasimama, sauti inatoka vizuri kabisa. Nikamwambia, siri ya mafanikio yako ni nini? Unakula nini? Yeye akasema, mimi nakula vyakula vyote. Na nimeshuhudia pale anakunywa mpaka soda aina ya Mirinda. Kwa hiyo baridi kabisa, maji baridi anakula, anakunywa, ugali anakula, wali anapenda ugali samaki, anakula matunda, kila chakula kinachokuja mezani Anakula na anakula vizuri, anamaliza chakula, sio mvivu wa kula, anajitahidi kula. Kwa hiyo nikajifunza hapa, ishu sio ulaji wa vyakula, ishu ni kwamba unavyokula, kula ushibe, na unavyopata chakula furahia kile chakula. Kwa hiyo akiwa na chakula pale anakifurahia sana, kwa hiyo anakula yuko very happy. Mimi huwa sikubaliana na watu wengi, huwa tunasema kwamba watu hawana tabia ya kusoma. Hapana, watu wanasoma, lakini wanasoma aina gani ya maandiko? Watu watasoma sana udaku, watasoma sana habari za mapenzi, watasoma masuala ya umbea, lakini yale masuala makini, yale mambo ya kutujenga, wengi watusoma. Kwa nachowashauri watu tujifunze sasa kusoma vitu ambavyo vinabadilisha akili zetu, vinatufungulia maono makubwa, vinatusaidia kubadilisha maisha yetu. Na mwisho kabisa, na waasa watu watengeneze utamaduni wa kusoma vitabu, kwa sababu kupitia vitabu ndio utaweza kuongea na watu wenye akili sana waliowahi kupita duniani, utafanya mawasiliano na wazee wenye hekima, utafanya mahojiano na watu usioweza kuwafikia. Kwa mfano, leo unaweza ukasoma kitabu cha Barack Obama ukamuelewa Barack Obama alikuwa nani, alikuwa na mawazo gani, ukapata ushauri wake, alifanya juhudi zipi. Lakini wewe kwenda kukutana na Obama huwezi kukutana naye. Kwa hiyo vitabu vitakusaidia kukutanisha na watu makini, watu wenye uwezo mkubwa, watu wenye maono na watu wenye fikra ambazo zinaweza kukusaidia katika maisha yako. Utakaposoma vitabu vya Baba Askofu hapa, Daktari Nyagwaswa, kwanza, kwa mfano ukisoma kitabu hiki cha Kanisa Langu Maisha Yangu, utajifunza vitu vikubwa vitatu. Kitu cha kwanza, moyo wa ujasiri. Huyu mzee ni jasiri sana, hana lugha ya kukata tamaa. Jambo la pili, utajifunza uvumilivu. Ni mvumilivu. Ukiangalia safari yake ya shule ilikuwa na mapito mengi sana, lakini alivumilia. Kuna kipindi alishushwa, lakini Mungu akamuinua. Na maongezi yake yote anayozungumza lazima amtaje Mungu. Na ukiangalia hata maisha yake yeye atakwambia mimi kuishi miaka mingi ni Mungu, sio mimi. Na ukiangalia katika vitabu tumeonyesha, kuna sehemu nimejaribu kuonyesha huyu mzee katika kazi zake ilikuwa ameshafariki siku nyingi sana, lakini kwa sababu ya kumtegemea Mungu, wazazi wake walimjua Mungu mapema, na yeye akarithi ile misingi ya kumjua Mungu. Mzee anaishi mpaka leo. Amekumbana na ajali za kutisha, watu wanapata ajali wanakufa, lakini hakufa. Amekutana na wanyama wakali kipindi hicho wanakwenda kufundisha, walikuwa wanapita barabara, hatukuwa na barabara kipindi hicho, tunapita kwenye vichaka. Huyu mzee amepita sehemu, amenusurika kuliwa na simba. Kwa hiyo utakuta Mungu ndiye alimsaidia. Na yeye katika safari zake zote, shughuli zake zote, kama haimbi nyimbo za Mungu, basi atakuwa anasoma neno la Mungu, anaongea neno la Mungu. Kwa hiyo nimejifunza kitu kikubwa sana ukisoma kitabu cha huyu mzee. Haya mambo matatu yatakusaidia na yatasaidia kubadilisha maisha yako. Pia hata katika kazi zangu huwa nashughulika na viongozi, lakini nimekuwa nashughulika na viongozi walioaga dunia, saizi hawapo duniani. Sasa nilivyofika Mwanza, mtu wa kwanza kukutana na mimi alikuwa ni mkuu wa mkoa, Bwana Mtanga. Nilikaa naye akaniuliza swali, Mpagaze, kitabu hiki umeandika kwa siku ngapi? Nikamwambia tumeandika kama miezi mitatu minne. Akasema nashukuru. Sasa kuna shehe mmoja ni mzee hapa Mwanza, naomba na yeye ukakae naye utengeneze kitabu kama hiki, lakini pia nitakusapoti watafute na wazee wengine wenye uwezo mkubwa kama Baba Askofu Nyagwaswa, uwaandikie vitabu vingi sana na jamii iweze kunufaika. Kwa hiyo swali lako nadhani limekwenda kabisa na maono ya mkuu wetu wa mkoa Bwana Saidi.